Dr. Kapilima katika mwendelezo wa masomo yetu katika channel hii YouTube ya Kapilima Wizard. Kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na uwakaribishe wengine tuendelee kujuzana na kupeana masomo. Namba za simu kama hizo unavyoziona basi unaweza kanitafuta, lakini inapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami. Instagram utanipata kama Dr. Kapilima, Kapilima Wizard, lakini Khalid Kapilima. Facebook utanipata Khalid Kapilima, lakini sile mitishamba na Dr. Kapilima. Pia utanipata Maarifa Yangu ambayo ndio kurasa wangu. Ndugu zangu, tunarudi katika mwendelezo wa somo na leo tunamwangalia jogoo anatumika vipi katika tiba. Jogoo anatumika kwenye mvuto, jogoo anatumika kwenye kung'arisha nyota, jogoo anatumika kwenye cheo, jogoo anatumika kwenye na ana matumizi mengi sana, mengi sana ndugu zangu. Jogoo huyu katika mvuto au katika biashara, katika kuondoa nuksi, mikosi na mabalaa, unamtumiaje? Utachukua dawa zako za mvuto, mlipo, mvumo, mosha fedha, mcheka, mpendwa pendwa, itinginya, chababila na kalilila. Utachukua dawa hizi zote, utachanganya, utaweka katika ndoo yenye maji. Utamchukua mgonjwa wako na kumpa kitambaa cheupe ajifunge. Utakwenda kumweka sehemu, utachukua zile ndoo ambao umeweka dawa zako, utamchinja huyo jogoo kwa manuizo maalum ya kumtakasa huyo mgonjwa wako, na damu utamwagishia mule katika maji. Utamwogesha mgonjwa wako vizuri kabisa kwa maombi ya matambiko, kumuondoa nuksi, mikosi na baraa, kumpa mwanga aonekane mbele za watu, mbele za mabosi na kadhalika. Baada ya hapo utarudi naye mpaka katika kilinge chako au ofisi yako au sehemu yako, na utaziandaa zile zile dawa, utamchanja hapa kwenye paji la uso na kisogoni kwa manuizo la kuonekana. Lakini wakati unamwogesha basi aangalie mashariki, jua linakotokea au kuchomoza. Na baada ya hapo utampa zile dawa zote ulizochanganya aende kuoga nyumbani kwake siku 7 asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Hakika Mwenyezi Mungu atamsikia ombi lake na kile kilichomsumbua, nuksi, mikosi ama baraa yatakwenda kuwa madhuri kabisa. Na kama unakuwa unataka biashara yako iwike, biashara yako iwe na nguvu, biashara yako iwe na mvuto, basi utatafuta dawa hizo za mvuto, alafu tutamlisha jogoo katika kichwa. Ukienda katika biashara yako utasema mimi fulani bin fulani ndio nasimamia biashara hii, ninataka iwike mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, watu waifuate, watu waisikie kama jogoo unavyokuwa unaamsha watu. Basi utachukua kisu chako utamchinja jogoo kwa mara moja tu chwa, alafu utamwachia kichwa kitaruka sehemu yake na yeye ataruka atapukutika sehemu yake. Baada ya hapo kichwa kilikodondokea pale ndipo utachimba shimo na kukifukia kile kichwa ukiwa mdomo umetazama juu. Moja kwa moja huo ndio utakuwa mvuto wa yule sehemu kuwika watu kuja. Yule kuku utamtumia kwenda kula. Lakini mtu yoyote ambaye anataka awike, labda unataka kutengeneza tunguli ya mvuto. Sasa leo nitafundisha kwenye mtu kutaka kuwika. Utamchukua jogoo huyo huyo, utamlisha karatasi ambayo imeandikwa jina la huyo mtu na dawa zingine zote. Baada ya hapo utamchinja kwa manuizo maalum, utakiunguza kile kichwa na ukiwa umeweka dawa zenye kusikika humo, basi utamchanjia yule mtu katika paji la uso na kisogoni na kifuani. Moja kwa moja huyo mtu atakuwa anasikika mbele za watu, anawika mbele za watu. Kumbuka ni Dr. Kapilima ndio analeteeni masomo haya, na kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama unataka kuja ofisini kwetu kwa ajili ya tiba, dawa mbalimbali, au upo nje ya nchi au nje ya mkoa wa Dar es Salaam, unaweza ukatumiwa dawa. Lakini kwa wale watu wa Dar es Salaam, napatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima. Lakini dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, karibu na shule ya sekondari St. Thomas, utalikuta duka limeandikwa Dr. Kapilima, utakwenda kupata dawa za kila aina ambazo unakuwa unazihitaji. Lakini Facebook unapatikana kama Khalid Kapilima au Dr. Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Pia Maarifa Yangu ambayo ndio ukurasa wangu unaweza kanitafuta huko. Lakini Instagram kama ulivyoona pale napatikana Dr. Kapilima au Kapilima Wizard au Khalid Kapilima, unaweza kanifollow hizo akaunti zote.
Kwa mwendelezo wa masomo basi endelea kufuatilia chaneli yangu hii, ni King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, Kapilima MBUI CHAWAGI. Ndo hapo ninayoonekana mimi ndiyo Dr. Kapilima au MBUI CHAWAGI, mtoto wa Kapilima kutoka Ulanga, Morogoro. Kabila langu ni Mndwewe. Kwa matatizo yote basi fika ofisini kwetu kwa tiba zaidi.